Kitabu cha Nyakati wa Kwanza, Nyakati wa Kwanza sura ya 29. Msomaji wangu soma mstari wa 6 mpaka mstari ule wa 9.
Nyakati wa kwanza,
Sura ile ya 29 mstari wa 6 na ule wa 9. Nyakati wa Kwanza 29 mstari wa 6 mpaka ule wa 9. Soma alafu tutaenda pamoja. Neno la Mungu linasema,
Mambo ya Nyakati wa Kwanza 29 fungu la 6, nalo lasomeka: ndipo wakuu wa mbari za mababa na wakuu wa kabila za Israeli
ndiyo, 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 ndipo wakuu wa mbari za mababa na wakuu wa kabila za Israeli na maakida na maelfu na mamia pamoja na wasimamizi wa kazi ya mfalme
na maakida wa maelfu na mamia pamoja na wasimamizi wa kazi ya mfalme wakajitoa kwa hiari yao,
wakajitoa kwa hiari yao, nao wakatoa
nao wakatoa kwa ajili ya utumishi wa nyumba ya Mungu
kwa ajili ya utumishi wa nyumba ya Mungu dhahabu talanta 5,000, darkoni 10,000
dhahabu talanta 5,000 na daikoni 10,000 na elfu talanta na fedha
na talanta na fedha talanta 10,000 na shaba talanta 10,000
10,000 na shaba talanta 10,000 na 18,000 na chuma talanta 100,000.
18,000 na chuma talanta 100,000.
Na wale walioonekana kuwa na vito vya thamani
Na wale walioonekana kuwa na vito vya thamani wakavitoa vitiwe katika hazina ya nyumba ya Bwana
wakavitoa vitiwe katika hazina ya nyumba ya Bwana chini ya mkono wa Yehieli
chini ya mkono wa Yehieli Mgershoni.
Mgershoni. Ndipo hao watu wakafurahi
Ndipo hawa watu wakafurahi
kwa sababu wametoa kwa hiari yao wenyewe,
kwa sababu wametoa kwa hiari yao wenyewe,
sababu ya ukamilifu wa moyo,
kwa sababu ya ukamilifu wa moyo, kwa hiari yao wenyewe
kwa hiari yao wamemtolea Bwana mfalme, wamemtolea Bwana.
wamemtolea Bwana. Ndiyo,
Mfalme Daudi naye akafurahi kwa furaha kuu.
asante sana msomaji. Kora wakora mwaya nyakubaho. Aise, hizi ni habari za mfalme Daudi ambaye kwa wakati ule na siku ile aliwaambia kusanyiko lote habari za Sulemani mwanawe ambaye Mungu alimchagua peke yake akingali bado mtoto mchanga na mwororo. Kwa kigezo hicho tu Daudi mfalme akachenji hotuba yake, naye akisema, nayo kazi hii ni kubwa, kwani nyumba hii ya enzi si kwa mwanadamu ila kwa Bwana Mungu. Basi kwa uwezo wangu wote nimeiwekea akiba nyumba ya Mungu wangu, dhahabu kwa vitu vya dhahabu ndiyo, shaba kwa vitu vya shaba ndiyo, fedha kwa vitu vya fedha ndiyo, chuma kwa vitu vya chuma ndiyo, miti kwa vitu vya miti ndiyo. Mambo mengi alizungumza, lakini rangi mbalimbali na mawe ya thamani ya kila namna. After all, alikuwa bado nayo maelezo. Nami tena kwa kuwa nimeiwekea nyumba ya Mungu wangu shauku yangu, nami ninayo akiba yangu ya dhahabu na fedha, naitoa kwa ajili ya nyumba takatifu ya Mungu wangu, yaani talanta 3,000 za shaba na talanta 7,000 za fedha iliyosafika ya kuzifunikiza kuta za nyumba ya dhahabu, ambayo ni ya dhahabu kwa vitu vya dhahabu na ya fedha kwa vitu vya fedha, pamoja na kazi za kila namuna zitakazofanywa kwa mikono ya nani? Ya mafundi. Daudi mfalme akifika hapo tu akauliza swali kwa kusanyiko lile, je, ni nani basi ajitoae kwa moyo ili ajiweke wakifu leo kwa Bwana? Swali ambalo ninatamani tuigeuze kalata upande wa pili liwe kwetu sisi, kwa kila mmoja wetu, yaani wewe na mimi ambao tumekusanyika leo kwa ajili ya kusapoti kazi ya ujenzi wa kanisa la kundi kundini Majengo, ili ikiwezekana kundi la Majengo nalo wapate mahala pa kuabudia. Rafiki, naomba uguswe, naomba uwiwe kama watu wa wakati wa nyakati chini ya mfalme Daudi, ambao majibu yao kwa mfalme Daudi yalikuwa kama yafuatayo. Ni ule ule mstari wa 6 mpaka wa 9 ambao msomaji ametusomea. Neno la Mungu linasema, ndipo wakuu wa mbari za mababa na wakuu wa kabila za Israeli na maakida wa maelfu na wa mamamia Pamoja na wasimamizi wa kazi ya mfalme wakajitoa kwa hiari yao, nao wakatoa kwa ajili ya utumishi wa nyumba ya Mungu dhahabu talanta 5,000 na darikoni 10,000 na fedha talanta 10,000 na shaba talanta 18,000 na chuma talanta 100,000. Na wale walioonekana kuwa na vito vya thamani wakavitoa vitiwe katika hazina ya nyumba ya Bwana chini ya mkono wa Yehieli Mgershoni. Ndipo hao watu wakafurahi kwa sababu wametoa kwa hiari yao wenyewe, kwa sababu kwa ukamilifu wa moyo kwa hiari yao wenyewe wamemtolea Bwana. Mfalme Daudi naye akafurahi kwa furaha kuu. Hayo ndiyo yaliyokuwa majibu yao kwa Mfalme Daudi. Wakatoa kila aliyeonekana kuwa na vitu vya thamani, naye akafanyaje? Akatoa. Hebu akafanyaje? Sema akatoa. Leo ni zamu yako na wewe toa. Mbona hamsemi leo lazima utoe? Ni toa kwa ajili ya utumishi wa nyumba ya Mungu. Na una